Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Majaribu ni mengi na mateso ya dunia, unaona kama Mungu kwako hayupo tena.
Unajua hili swali nimekuwa nikiulizwa sana sehemu nyingi sana, kila media, kila sehemu nikipita naulizwa sana hili swali. Mimi ni mwimbaji, nimekuja kuifanya kazi ya Mungu na naifanya kazi ya Mungu vile Mungu ananituma nifanye. Kuna watu wengine wanachukulia aina ya mziki wangu ninaofanya wanafananisha na mziki wa, unajua watu wengi wanachukua maandiko kwenye Biblia wana define. Ni kweli ukichukua maandiko ya Biblia ukianza kudefine inaruhusiwa kudefine, lakini una define katika wakati upi na kwenye kipi? Umeona? Mimi mziki wangu unaofanya ni generation, lakini kuna watu naona wana disappoint mziki wangu ninaofanya, wanafananisha na mziki wa kidunia, lakini hapana. Unajua hakuna mziki ulioandikwa huu wa dunia na hakuna mziki ulioandikwa huu ni gospel. Vyovyote unaweza ukamwimbia Mungu, lakini iwe sifa katika roho na katika Mungu. Kingine kiukweli mimi nafanya gospel na mimi nafanya kama kazi ya Mungu. Sifanyi kwa kutafuta hela. Nimeamua leo kuja kuongea na kujibu haya majibu kwa sababu nimeona maswali kama haya mengi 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 sana naulizwa na wengi sana wananitupia lawama kama hizi. Sijui kama ishatokeaga huko nyuma wakafanyiwa kitu kama hiki, lakini nimeona wanatupiwa lawama sana. Inaonekana wanaofanya mziki wa design huu wanafananisha na mziki wa kidunia, then wakienda kutumika makanisani wanataka hela. Lakini mimi nipo tofauti. Mimi nimekuja kuifanya kazi ya Mungu. Mimi nitafika, nitafanya kazi. Kama mchungaji utapendezwa, utanibariki chochote. Kama hautapendezwa, kama Mungu hajakuagiza chochote kuhusu mimi, anyway unaacha, kwa sababu mimi naifanya kazi ya Mungu. Sifanyi kazi ili nilipwe. Mimi nitalipwa na Mungu. Najua malipo yangu mimi na Mungu yapoje. Kwa hiyo unafanya tu kunibariki, mwanangu chukua hiki, lakini sifanyi kazi kwa malipo. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mwongo. Hakuna simu nishaipigiwa niende kwenye tamasha lolote nikahudumu nikataja hela. You know? Lakini nashindwaga kujua, unajua watu wanavyokuja wanaongea, watumishi wanaoimba mziki aina huu wanafuata hela, wanashindwa kumwambia yule aliyotaka hela, lakini wananifuata kwangu. Lakini mimi niwatoe wasiwasi naoga kabisa. Mimi mziki wangu naofanya upo safi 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 kabisa, sichanganyi. Mali na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini sifati mali na dhahabu. Mimi nafuata kwanza huduma ya Mungu, then Mungu atanibariki. Sifanye kazi ili nilipwe. Sifanye kazi ili nilipwe. Nafanya kazi ya Mungu ili Mungu apendezwe na kazi yangu. Nafikiri majibu ya swali ninaloulizwaga nitakuwa nimeyatoa vikamilifu, nitakuwa nimetoa vile inavyotakiwa. Kwa majina naitwa Samuel Joshua. Instagram natumia Samuel Joshua TZ. Unaweza ukafollow Instagram yangu ili uendelee kupata kazi zangu mpya na nyingi na nyingi zitakazokuwa zinatokea. YouTube channel yangu Samuel Joshua Official. Pia unaweza uka subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa naachia au audio nitakayokuwa naachia. Nawapenda sana, Mungu awabariki, awalinde. Tuzidi kuliombea taifa, tuzidi kupiga kazi kama mheshimiwa alivyoagiza Mheshimiwa Rais, tufanye kazi, tusitishane. Ni wakati wa kuliombea taifa na ni wakati wa kufanya kazi. Shukrani zangu za dhati na shukrani zangu kubwa natoa kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya Nami namuunga mkono kwa asilimia zote zote zote. Namshukuru Mungu tumepata rais bora na ni kiongozi bora. Hata kwenye kazi yangu inanibariki kwa sababu mimi siwezi nikafanya tamasha kama nchi haina amani. Nashukuru Mungu kama miundombinu imeboreshwa, ipo safi. Namshukuru Mungu kwa kutupatia rais bora, na nafikiria hata angeongoza ingekuwa hata miaka 50 huko mbele, ingekuwa kwangu ni safi sawia, kwa sababu anafanya kazi vizuri na napenda sana. Pia namshukuru Mungu na namuombea azidi kubaki madarakani. Mungu amtetee na vikwazo vyote, amlinde, ampiganie, amfunike ili aiongoze nchi, aifikishe mpaka sehemu alipoambiwa na Mungu aipeleke. Amina. Na watakia Watanzania wote mfungo mwema, wale ndugu zangu Waislamu, na watakia Watanzania wote amani na baraka. Tufanye kazi, Mungu anatupenda, tumtafute Mungu kwa bidii. Amina. Samuel Joshua, wenu mwanenu, wenu mwanenu. Amen.